Karimu.
Umenijuaje jina langu?
Karimu, mganga Kilunduma kakuona toka unapoanza kuja, na shida zako zote mimi nazijua, ila ngoja nikupe fursa tunauzungumze.
Mtaalamu, mimi nina rafiki yangu ambaye amenielekeza hapa kuwa kuna mtabibu ambaye anaweza akanisaidia shida zangu. Na shida yangu kubwa mimi ni mahusiano. Inahitaji dawa ambayo naweza kwenda kumfanyia mama yangu na akaridhia kabisa juu ya mahusiano ya mimi na mwanamke wangu ninayemhitaji. Maana mama yangu ndo kikwazo. Kila nitakachomwambia alizie na awe na moyo safi na mkunjufu kabisa. Hiyo ndio shida yangu kuu, mtaalamu.
Jetu, huwezi amini, usiku wa jana kwangu umekuwa ni mwaka. Nimeshindwa kulala kabisa. Nimeshindwa kulala kabisa Jetu. Nimegundua kwamba wewe ni mwanamke muhimu sana kwangu. Na nimegundua kuwa nilikuwa nikikukosea. Kiukweli Jetu, nakupenda kuliko unavyofikiria. Na kuanzia sasa nimefanya maamuzi ambayo nahisi moyo wangu uwe na amani. Jetu, kiukweli mimi nimeamua kuachana na Nancy kuanzia sasa, na ninataka nifungue kurasa mpya. Nianze mapenzi yangu mimi na wewe.
Mzungu, kwa hilo umechelewa. Tena umechelewa haswa, na ninamshukuru Mungu kuniepusha kwenye kichaka cha majambazi nilichokuwa nataka kujidumbukiza.
Walalila je mwanane nalalile babo, kulala na samba mwalalile kwasia, kulala na juba juba mwalalile kwasia, walalila je mwanane nalalile babo, kulala na samba mwalalile kwasia, kulala na juba juba mwalalile kwasia. Acha! Acha! Bolingo, bolingo, bolingo. Ah! Mapenzi, mapenzi, mapenzi ni kitu gani? Karimu, hapo umefika kilingeni kwa mganga Kilunduma. Mwana wa jini hana dhambi, mwenye dhambi anayemtuma. Mimi sitakupa dawa ya kuchoma wala kufukiza wala kwenda sehemu popote pale. Tatizo lako ni dogo na dawa yake japokuwa ni kubwa, ila kama utaifuatilia Kilunduma na gadaza babaishaji babaishaji, utakuja kumshukuru. Kamata, kamata ilizi, kisha puliza mara tatu na uinuie unapotaka. Zungumza vile unapotaka kwenda kumwambia mama yako.
Mimi Karimu nahitaji msaada wenu. Ninahitaji mama yangu asafie nia, amridhie mwanamke ninayempenda, asimuone kama nuksi, bali amuone kama lulu, amuone wa thamani kwangu na kwenye familia pia. Hilo ndo ombi langu kubwa, naombeni msaada wenu.
Karimu, Karimu, umeona huo mkono ulioshika hii ilizi? Hiyo ndo dawa yako. Toka hapa moja kwa moja mpaka unapoishi. Fika huu mkono mshike mama yako na umuombe. Ukishamaliza kuongea tu shida zako zote mbele ya mama yako unavyomuomba, dawa hiyo itafanya kazi hapo hapo. Usimshike mtu mwingine kabla hujaenda kumpa mkono mama yako. Umenielewa?
Sawa.
Terema. Terema Karimu. Nenda!
Nashukuru sana.
Wewe na mwanamke Wako wote ni majambazi nzungu, kataa kubali. Kwa macho yangu mawili nimemwona Nancy akimteka mama yake na Karimu na wamemuingiza kwenye bajaji. Sasa mpigie simu sasa hivi huyo Nancy, umwambie amrudishe mama yake na Karimu nyumbani, la sivyo kitakachoenda kumkuta mtanilaumu.
Alafu Jetu, kwa nini unajali sana kuhusu Karimu?
Pole, kumbe ulikuwa hujui. Yule mchumba wangu aliyomzungumzia baba yangu ndo huyo Karimu anayekwenda kuwa mume wangu.
Jetu, nakwambia kwa hilo siwezi kukubali na wala siwezi kuendelea kukuona wewe ukiwa na mahusiano na Karimu. Siwezi kabisa kukubali kitu kama hicho. Nahisi unataka kuniona ubaya wangu mimi uko wapi, na unataka kujua kwamba mimi nikikasirika na kuwa vipi. Kwa hilo siwezi kukubali kabisa.
Kumbe ukikasirika unakuwa na sura aina gani? Sasa utake usitake, wewe sio baba yangu. Ili mradi baba yangu ameshatoa maamuzi ya mwisho na mimi nimeshatoa maamuzi yangu, nimeshakubali kuolewa na Karimu. Wewe ni nani hasa mpaka upinge? Wewe ni nani hasa mpaka upinge kwangu? Muone.
Je,
Jamani, nisameheni. Mungu wangu.
We mama, nilikwambia kwamba nitakupiga pigo hili takatifu. Sasa hapa nimeanza na trailer. Hiyo movie kamili inayokuja je? Leo hii nataka nionyeshe mfano kwako wewe, kwa mama mkwe kama wewe. Nataka dunia nzima na walimwengu wote wafahamu kati yangu mimi mkwe na wewe mama ni nani kituko. Shogangu, mpe.
Na huyu mbona nini nyinyi jamani?
Usitujibu.
Kunywa malaya wewe.
Mama. Kaenda wapi? Tayari nishafeli hapa. Na ilipaswa nimshike mkono nikiwa ndani.
Lele ngoma ya kugubela.
Jamani, muoneni huyu mama. Si anajiheshimu sana, kitu gani anachokifanya? Muoneni.
Nalileta lile baba
Ni Ni hatari.
Karimu. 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 Yaani angejua hilo jambo ninalotaka kumwambia linahusiana na mama yake, ni bora angesimama.
Hapa Maimei naweza kumkosha.
Sema Kameme naweza kumkwesha.
Hapa Maimei naweza kumkosha.
Sema Kameme naweza kumkwesha.
Hapa Maimei naweza kumkosha.
Sema Kameme naweza kumkwesha.
Hapa Maimei naweza kumkosha.
Sema naweza kumkwesha Kameme. Sema Kameme naweza kumkwesha.
Hapa Maimei naweza kumkosha.
Sema Kameme naweza kumkwesha.
Hapa Maimei aweza kumkosha.
Elasto, mshenzi mkubwa wewe, mtoto wa malaya mkubwa wewe, mtoto wa nje ya ndoa, huwezi ukachukua mali ya mtoto wangu. Umeifuata mali? Huwezi, hutopata mali kamwe. Mali za mwanangu mimi Karimu. Na nikifika nyumbani nitamwambia mwanangu kwamba kuna adui mkubwa kaja kavamia mjini hapa.
Shenzi mkubwa wewe.
Mama, labda tu nikwambie, fisi hachagui pori wala hachagui mzoga. Kilichonileta hapa ni haki yangu, na nilipofikia si pabaya. Muda si mrefu nitaipata haki yangu.
Uwezi wewe. Ngoja nikunyoshe kama nilivyomnyosha mama yako.
Simba nyoni ae simba nyoni. Simba nyoni ae simba nyoni. Nagazika maugala kawela welane. Nagazika maugala kawela welane. Acha! Sasa sikia. Nakuaje kwa leo uende. Ila inabidi kesho kutwa urudi tena. Wewe unaweza kuongea. Ulimi wako sio mzito kihivyo. Sawa?
Sawa.
Kaka mimi naweza kumkwesia.
Hapana, imani naweza kumkosha.
Kilunduma, nini hichi ambacho unafanya? Yaani mtu mmoja tunakuja kumloga watu wawili sehemu moja. Wewe mjui mamake Karimu? Yaani anakuja mamake Karimu hapa unampa dawa. Na mimi nikija unanipa dawa. Ina maana tunafanya nini? Tunacheza tu hapo. Alafu zote dawa za kufanikisha. Mimi nifanikishe na yeye afanikishe. Kilunduma, ni nini hichi sasa?
Endelea tu kunichambua na kusikiliza. Unaona nipangia watu kwa kutibia, si ndio? Nikutibia peke yako, nitakula kwa baba yako mimi. Jishikilie mwanamke, umeelewa? Usinipangie mtu wa kumtibia. Kama huwezi tafuta waganga wengine. Mimi sio mganga mtandaoni. Muangalie mshepu ule. Emchekecha.
Basi, nisamehe kwa kuwa
Umenikera.
nisamehe.
Hapana. Cha msingi wewe ondoka tu. Na usije tena kwangu, sawa?
Fanye hivyo. Kilunduma, basi sema nikufanyie nini ili tu mtu yote atakayekuwa anakuja hapa wewe unaniambia mimi.
Wewe una cha kunifanyia mimi wewe. Huna kabisa yani. Cha msingi wewe ondoka tu. Na usije tena kwangu, sawa? Ondoka nimekwambia.
Kilunduma.
Tumeelewana? Wewe.
Kilunduma. Kilunduma.
Alafu wewe utalala hapa hapa, nitakutibia na mizimu ya Kikongo, sawa?
Mama, tabia za kunywa pombe zimeanza lini? Kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini unanifedhehesha? Yaani badala ya umri wako kwenda juu, matokeo yake umri wako unarudi chini, si ndio? Kule mtaani kote umejidhalilisha, kule mtaani kote umenifedhehesha. Mama, sio vizuri hivyo. Hebu jaribu kuacha vitu vingine havikufai wewe.
Mwanangu, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Huyo mwanamke wako unayemuita mwanamke wako, walikuwa na rafiki yake ndio walioninywesha pombe.
Mama, mama, ama hakika ayatul munafiki tharasa. Alama tatu zote za mnafiki wewe unazo. Yaani binti kakuleta, kakustiri, kakuokota huko ulikokuwa umeyaula, kakuleta hapa nyumbani. Alafu mama unasema kwamba yeye ndio mbaya. Hebu acha hizo mama. Na kama ungekuwa si mama yangu leo, kitu ambacho ningekufanya, haki ya Mungu mama, usingesahau katika maisha yako.
Kweli mwanangu Karimu, mimi naweza kanywa pombe tangu nimekuzaa mpaka umekuwa, uliniona mimi nimeelewa kweli mwanangu Karimu? Basi nitaondoka hapa, nitaenda ovyo ovyo tu.
Hebu acha hayo mambo mama, kuwa na haya. Mama, mwanamke ameumbwa na haya mama. Wewe umeelewa, umeamua kujidhalilisha basi.
Karimu mwanangu, Karimu, Karimu.